Tumeonana. Yo, asifiwe Mungu leo kwa miujiza yo. Yo, tuombe, tuombe yo. Yo, tuombe na kikundi yo. Tuombe kazi yetu embe na yo. Yo, tuombe, tuombe yo. Yo, tuombe bulokaje.
Once a week, these women come together to work in the field. They've all got one thing in common.
Kujisikia maanake ukishaenda mpori tu unasikia saa vile kichwa nywele zinatoka kukichwa, maanake unajua kama pale adui tu iko pembeni yako wa kukamata. Nasema samwa tena hapa tena njo kunidanganyiwaka hapa wakinikamatia hapa, maanake tena nikishapita hapa tena watanikamata. Njo saa mtu anasikia boga sasa kwenda sasa mshamba.
48 women are raped in eastern Congo every hour.
Hana ya wanawake ya huku kwetu ku Kongo, sie huku tunateseka sana. Wanaume wamekufa kwa wingi, wengine wanamke tumebakwa sana huku kwetu, maisha imekuwa nguvu sana, tumelemelewa.
But one woman is changing their lives for the better.
Karabutaka. Mbona mmepanda hapo, mlikuwa hapa chini?
Her name is Masika.
Omwa tubuvundike tu na tumebulimalima bandugu, tusiwache. Kimeona kama si wa mama, Mungu alitupatia kitu kimoja kenye tunaona kinatafutiwa na kila mtu. Sasa atafika Mkongo, anaacha ya vita, anakuwa mbya kupie. Na kwenye watenda pie hawatatoka kule kama hawakubaka. Na ndio mimi nasema kasi wanamke ndio tumekuwa ma arme de guerre Mkongo.
She's helped over 6,000 women, giving them psychological support and economic independence so they can start rebuilding their lives.
Kufika sasa njo bakatuadresse sasa, tuko naeleza bakatuadresse twende kwa mama Masika, njo mwana usikaka na mama wenyewe washakuwa violées.
Kikiliacha minda kukikundi ya mama Masika juu ule mzazi ni mzazi mzuri sana.
Akikuwa na tupia hinguo ya kuvala hijipe ya kuvala tu.
Na kama wanafika sasa hatua ya kwanza lima hivi, kumbe walikuwa hawalimake. Lakini juu ya maisha na kuona gisi bashaka zarauliwa na kukataliwa, ndio maana wana wasiakose kupitia shamba tutapata maisha bora.
Masika rents a field with money she receives from occasional donations or from brewing local beer. This field was uncultivated because of its difficult location, and she's rented it for a year.
Me ingekuwa heri kama wanaweza pata maisha ya sasa hivi walikuwa kama zamani. Na hawezi furahia kulima juu zamani walikuwa habalimake. Huku walikuwa na bwana wao walikuwa wa commerçant. Huku walikuwa na bwana wao walikuwa watu waseme wa boucher. Mais tangu saa hii juu wamwa ni wajane. Wengine wanaachiliwa, wanafukuziwa. Njoo ameona basi kumbe tujiunge pamoja. Labda kupitia shamba tutapata kitu kimoja kenye tutatafuta.
Masika herself never worked in a field before she was raped. Her husband was a wealthy shopkeeper, commuting to Dubai. They lived in a town and had a nice house and a car.
Niliishi maisha mzuri, maisha ya raha, maisha ya unyumba. Baadaye nikapata magumu, tukaingiliwa na wajambazi, bakawa bwanangu akanitendea kitendo ya ubakaji na watoto wangu wawili. Tuko tunaongea vyetu vyetu, tutaongea tu.
They were ostracized and came to this community.
Wanafika kule ndio maana nilamukia tuko mrefu
Masika set up home here and takes in women and children survivors of rape and violence.
Nikasema na mimi hivi nimepona, nitafanyia wenzangu wa mama kama vile na mimi wengine walinifanyizia, na ndio maana nilitoa hii nyumba.
Since then, she's built up a network of volunteers who tell her of attacks on villages and bring survivors to her.
Na kazi yangu ni kupokea wamama waliobakwa kimashauri na kuwasindikiza kwa hospitali na kuchunga watoto wa yatima walioachwa na mama zao wakati wa vita na wakati wa ubakaji, na watoto waliozaliwa mkitendo cha ubakaji.
Today, there's a new arrival. Bushashira is 17 years old.
Unaweza umia kimoyomoyo, lakini Itakufaa tu mwisho utafute kumrudisha muhali yake ya zamani kupitia mashauri. Ndio maana sisikia yake maumivu ya sana. Kwa leo naonaka umweni msaidie, sababu nikaendelea kusikia maumivu. Mimi niko mama yake ya wote, niko mama yako. So unaona hapa kwa msika wa mingi. So walikuwa wananiita mama. Na kazi yangu ni ya kusikiliza wamama, wadada, watoto.
Bushashira went to work in the fields with a group of girls. All five of them were raped.
Pale kwenye huko hautakufa tena kitu. Hivi wenzako hivi wao kukufa kule kwenye wenzako walibakia, hautakufa tena kitu. Kia nikwambie, simama kwanza. Usilie. Sikia kwanza, nione kwanza kisi niko naongea na wewe. Ushashiri. Sasa niko nakuona unalia, usikuwe unalia tena, ukacha mama tulie sasa tena mimi nilie.
Masika will take Bushashira to hospital later. This is now her home. She doesn't know if her family will ever take her back.
Nilikuwa nawaza vile wameniharibishia usichana wangu, wakipale tena siko mtu mzima.
Maole ya mingi ya minyago.
Masika was 27 years old when her husband was murdered and she, with her two daughters, were raped. While it led her to help many women and children, she's paid a high price.
Tangu wakati nianze hii kazi, nimekwisha patikana na kitendo cha ubakaji mara tatu, nikipigwa, nikinyanyaswa ovyo na hata karibu ya kufa. Hapa nyuma wakati nilikuwa natoka kule kwa plateau, wakanipigaka wa soda na niko na wavictime, kisha wakanibaka. Sasa walikuwa wananibaka, wakamaliza tu, moya akanichungulia tu akasema mimi siwezi lala na mwanamke. Ni kinyumba tu kenye hakina shamba. Akanitia, akakuwa anakamata mgulu ndio anakuwa anaingiza mbuchi yangu. Kisha alimaliza akakamata mate ya mingi akanitemea. Sasa nifika hapa nikasema kose mweni jiwe. Ile yote ni mawazo inaingia mie saa mimi nakutana. Inakuwa vizito kwangu. Rita.
Masika's two daughters, Rachel and Yvette, were teenagers when they too were raped by the same armed men who attacked their mother and murdered their father. Their relatives threw them out with nothing.
Cheza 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 ngote ngote tucheze. Mbona kuangusha walikubakaka?
Na usiende tosha kidudu kya mlicho mwenzako na wewe tosha kile.
Mbona kuangusha walikubakaka?
Eh?
Mbona kuangusha walikubakaka?
Nijo walikuwa ba mingi ngoma ningemwangusha ki. Eh, maana mwana zinigusa. Na balikutanaka na sianene pa hii.
Over the last decade, they've seen many new arrivals like Bushashira come to their home.
Nilikuwa nacheka sasa nacheka kama naosha kwa ice.
Mimi kwa daraja zile.
Huyu yuko nacheka ye. Sasa tunacheka sio cheka. Uko nacheka. Kama nacheka. Sie wote ni ile njia. Unasema utajiua na kujiua na kifana kinakatala.
Ingekuwa shida ya mtu mwanzo.
Kisha amekuwa tena hivi.
It's only a few days since Bushashira was raped. She doesn't even know if her friend, kidnapped by the rapists, is still alive. The war in Congo was officially over many years ago, but there are still many active militia groups. The danger for women is ever present. Women and children are arriving all the time.
At the moment, there are 18 children and babies here. Some have been rejected because they're born from rape. Others are orphans. It's Rachel's job to look after them.
Okay. Maisha yangu nilikuwa nadhani nikisoma, ndasoma, nikishasoma mimi nafuata droit. Ndio ilikuwaka objectif yangu. Mimi sasa vile nilifikiaka vile vyote vikikufa bure.
Soon after the rape, she discovered she was pregnant. She gave birth to a boy and called him Stevie.
Ni vya nguvu tu kwangu juu mnaona maana kizazi kyetu ni kia kubakiwa tu, mamangu kubakiwa juu yangu tena na mimi kubakiwa juu ya Steve. Antoka ndani mwangu mimi niko naona hakuna.
She'd found out that, like Stevie, she too was the product of rape. Her mother, Masika, had been abused by a teacher at school and become pregnant. She was 15, the exact same age of Rachel when she was raped. Stevie has become the focus of all that's happened to her.
Kwenye nilifika mwatani nilikuwa nasema mimi nataka niue Steve kisha niende nikuwe soda. Simupendake kabisa. Batoto biko na mama munyumba na papa, mimi naona wangu. Na mimi wangu hana wa kuita papa, ndio mnasikia. Huzuni inaniingia sana moyo, nasema sasa na mimi kama na mimi niko mfua yangu bien. Na mimi kama niko na watoto wangu. Wala kama nyuma hata Steve ni shati ya wengine hata watoto wawili. Mimi nikishakumbuka vile ndio nachukia Steve.
Stevie's one of many children here conceived through rape. Their mothers see them as a constant reminder of what happened. Many raped women are rejected by their families and lose access to land to grow crops. One way to earn money is by carrying other people's produce to market. It's backbreaking work. Masika's walked nearly an hour to come and buy seeds for the field. It's planting season, and her group of 170 women will soon start to sow them.
Nitawapatia moyo na kuwapongeza na kuwaambia kama kupitia hii mbegu tunaweza kuweza kuendelesha maisha yetu ya kesho. Hii ilikuwa kenda ya 10 njoo haikuenea dada. 10. Wenda wakati taota mzuri na komala mzuri na njala itakuwa imepunguka ndani ya manyumba zao. Na tutaweza kufikia lengo ya maisha yetu kutafuta betuko tunapata kama Mungu anasaidia. Umetika siku mbili saa 50.
When Masika gets home, she finds her grandson Stevie's very upset.
Steve analia jana. Steve ametoka kwa masomo. Inawezekana bateri ilikosekana munyumba, wakaanza siku ya kugusa kwa bateri. Kama alikatala, kama alikatala mimi na wewe sijue, na njoo Steve amekuwa amesirika, njoo mamake amemtombokea. Wamwambia kama ipatikane watampiga, njoo ameogopa, njoo hapo kugusa kwa telefoni. Mmoja akakuwa tu na kadosie. Hata kama haiko ndio alifaa kosa, mkutano wanampiga sana. Kampiga tena hata anamfaa hivi mkono, mwisho mkono kakatika. Nini ya kuluma? Nini? Roho. Na hii kazi ya ushauri yenye niko nayo kwa mama wenzangu ni tabu na ni shida. Kama mtu hana hekima, unakutana ni majaribu ya kukaza, na kama huna experience ya maisha. Kuongoza kundi niko watu wapata hivi, mko wanaume, mko wanamke, mko watoto, nakutana ni majaribu. Watu niko najitoa kuwachunga wale wayatima, sina kunigaramia. Nakutana ni mateso tu. Kiakili mimi najikutanaka Kwa sababu nakutana mimi naambia Mungu aniue akose ndio ndapumzika. Tena sasa mimi naona watoto nikishasema nimekufa. Aba msika wangu nao wanasemaka wapendi wale watoto wenyewe walizaliwa kama ile tendo ya ubakaji. Kazi ya leo tutapanda maharagi na mindi. Tumeteseka muda mrefu, tulikuwa na mahitaji ya shamba na tumeona ile mbegu tukilima shamba kama hatutie mbegu hatutaweza kugharamia wamama na watoto waliozaliwa kupitia kitendo cha ubakaji na magumu mbalimbali, wajane. Aliyoitenda yote ilikuwa ni kwa imani. Nasi tunapanda shamba hii, Mungu tunajua mwenyewe utazidisha na utachunga mazao ya mimea. Mungu tunajua siku moja utakula malimbuko ndani ya kanisa, walio wako watashuhudia na amen.
Wema wako wanijaza moyo, nikupe nini?
Najua na wengine itawapatia moyo, wanaweza kama mtu wa mingi wanatoshaka kitumaini akishabakiwa wala kubakia mjane, hata aweza na kujitumikia, anaweza kama maisha yake yameharibika. Lakini tunapenda watu wote wajue kama kupata magumu haiko njo mwisho ya maisha.
Wangu, wema wako watujaza sote, tukupe nini?
Nikupe nini?
Tukupe nini?
Ee Mungu wangu,
Iyo wema wako wangu,
wema wako wanijaza moyo.
Wenye wako na mashamba, shamba inamwekaka sana. Mshamba mtatoka nyumba, mshamba mtatoka chakula, mshamba make maisha mingi huko tu kusheferini ya shamba.
Land is vital here. A field is also seen as a heritage. Without it, the children of rape, especially boys like Stevie, have no status. They don't know their fathers and so have no land and no inheritance. They're seen as worthless. 4 months have passed. The beans and corn are ready for harvesting.
Mchezea mwamu moya. Babu tamu, hii abaule kwa tamu.
Since planting the beans, the centre has received many new arrivals. Masika must make sure all their details have been recorded.
Sasa kulishafanya ile list ya mahitaji de besoin. Mwezi wa tatu nilipataka, mwezi wa 4 nilipata 27K. Mwezi wa 5 nimepata 35K. Makaa za viole zinaendelea kujiaugmenter juu ya nini? Kule kuma haut plateau kuko vita. Na sa vita iko bale ba agresseur ba vol main armée banakamataka viol sagisi arme de guerre.
One of the new arrivals is 8-month-old Espoir. When the militia came to his village, they told the mothers to throw their babies in the mortars and pound them to death like vegetables. When Espoir's mother refused, they killed her. They threw him out of the hut and set fire to it. Masika found him with a broken arm. That was 2 months ago. He's still not well, so Masika takes him to hospital. The doctor has diagnosed Espoir is suffering from malnutrition and he's seriously ill. Masika will need to stay and look after him.
Gisi nilichunga wengine watoto nilizala nyina nafana ni mchunge. Sababu kama ninamchunga tofauti na mchunga contraire ya wengine, ile atasema ah, akosi haiko njo mama mwana nizala. Bo, kuko wakati nilikuwa nakuwa desi. Naona ah, niwachokea bure. Me sasa naona tena mtoto anataka kufa wala kwenye mimi nakutana sasa vile mama iti nakutana mtoto Ana mama, niko napenda nisauve maisha ya watu wala kusauve uhai. Utaona ule mtu mnamtosha mwale maiti nasema halo kaka.
With Masika looking after Espoir in hospital, the women must harvest the beans without her.
Sikia kuvuna na kwa fujo na kwa karamu ya ajabu. Wengine wanaimbaka. Ndio kila mtu anapiganisha aongole mbio mbio, aongole mingi aende kwa walogote lenye haikauke.
Women survivors like Mongera see Masika's group as more than just a way of growing food.
Inakuwa natuunganisha na tupatia mashauri, tulikuwa napata msaada, tutakuwa tusaidia shamba, tunaenda tunalima. Ile mavuno swate inatusaidia kuchunga watoto wala kulisha watoto. Na sisi tutakuwa tunakutana na vile mafikiri tena hata tena inabadilika sana juu utaona mwingine ile yenyewe anaishi na wewe yenyewe unaishi.
Some of the children pay a surprise visit to Masika.
Nachunga tu wale watoto kwa kujibare tu basi. Akose tu na mimi hao watoto watanisaidia kama maisha kawa na komala nikishakuwa mzee. Unaona kaka?
As a Congolese rape survivor, what Masika is doing is unique. Bushashira, the new arrival in February, has been transformed.
Tangia nafikia hapa tuko bamingi yako mie peke. Kama saa vile nilifikaka huko, haiko hivi njo nywele zangu zilikuwaka. Nilikuwa sijui kama mimi naweza kutana mama mwiko saa mama Masika. Juu ni mama mzuri sana. Utaona tuna vile tunapaswa kuwa tunaikala. Iko naeleza mie ni hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, basi tunasema basi si wote ni vile, hakuna vya kufaa.
Rachel is also more positive.
Ndio mimi na maisha ishaanza kuwa bien. Mie kwangu na yeye kwangu. Jumla alikuwa ananiombaka kitu, hata niko na makuta sitampatia. Leo anaanza niomba kitu si hata analipa, kama niko na makuta mimi napasha muzie. Mimi naona saa hizi maisha imebadilika mie na ule mtoto.
The harvest hasn't yielded as much as the women hoped. But in a few months, they'll plough the seeds back into the field, hoping the next crop can provide food and an income for everyone.
Na kama vita naisha kule kuma Haut Plateau, kama hali ya kubaka itaishaka, na mimi siwezi penda iendelee, naweza penda iishe lote. Kesho ile ni association, kuko watoto, huko wa mama, tunaweza endelesha ingine maactivité. Kulima inaweza isha, na mimi siwezi gairi leo vita ishe wala ubakaji iishe lote.